Activities along Nairobi's Jogoo Road came to a halt as residents took to the streets to protest a statement by members of parliament that all Kenyans are entitled to move into the World Bank-financed housing schemes. The residents from Makadara constituency claim that the housing projects are only meant for those living on the railway reserve. They say that only those who live in Kibera and industrial areas should be relocated to the houses, which are meant to benefit about 9,000 families in the country.
Tusikuje hapa kudanganyana, alafu kesho tusikie mtu yuko na nyumba 100. Au mimi nasema urongo? Mimi naomba namna hii, ndugu zangu, tafadhali, tafadhali, hizi nyumba ni wale watu ambao serikali imesema wajisaidie, kwa sababu nyumba nalipa 1,000 kwa mwaka, jamani.
Ni kwamba asubuhi hii ya leo watu wameamkia kwamba wanakuja kuhamia kwenye hii miradi, watu kutoka Embakasi East. Mimi nimekuwa kotini asubuhi pamoja na mheshimiwa tukisikiza ile kesi ambayo tuliwakilisha mwaka 2013. Na ajabu ya kwamba tangu mwaka huo hadi sasa Kenya Railways hawajajibika katika kesi. Leo Jaji Lenaola amewapatia siku 7 kuweza kurudisha yale tumewauliza, kama ni haki kufurusha watu waliokuwa wanaishi hapa wakabomolewa, kisha kujenga nyumba za fahari kama hizi na kuleta watu kutoka Embakasi East. Hizo ndio maswali yetu kwenye koti.